Hapa tulipo ni kanisa kuu KKKT Ebeneza Shinyanga mjini, na leo kama unavyojua ni sikukuu ya vijana. Ehe. Kwa hiyo siku ya leo, wapenzi watazamaji, tuna kitu kinaitwa
Bible Challenge.
Mchungaji, leo ni siku ya vijana.
Ndio.
Na tunasema ndio, na tunasema katika sikukuu ya vijana tunasema bidii ya kijana ni mafanikio ya kanisa. Ndio.
Amen.
Amina. Sasa mchungaji, na wewe ni kijana, tuna kitu kinaitwa Bible Challenge. Tunatamani, tunajua vijana wako unawafundisha kusoma Biblia. Tunaomba utusaidie. Ni kijana gani katika Biblia aliyetumwa kuhubiri habari Kanaani na kurudi na habari nzuri kwa imani na ujasiri?
Walikuwa 12, lakini ambao walirudi na habari njema ni Joshua na Caleb.
Jamani, mchungaji ametupatia jibu sahihi. Tunafurahia kwamba mchungaji wetu anafurahia kuwa na vijana kama sisi. Asante sana mchungaji. Swali moja tu kutoka kwenye Biblia. Ni kijana gani katika Biblia ambaye alimtumikia Mungu mpaka akafikia kupitia hali ya mateso na kuingizwa katika kifungo?
Ayubu.
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Okay, leo unajua ni sikukuu ya vijana, si ndio? Tuna Bible Challenge kidogo. Najua unasoma Biblia, ndio? Okay, na swali moja nataka nikuulize. Ni kijana yupi aliyemtumikia Mungu kwa bidii hata alipokabiliana na tanuru la moto?
Tanuru la moto. Tanuru la moto. Watatu.
Taja.
Shadrach, Meshach na Abednego.
Wow! Amepatia. Mungu akubariki. Na hashtag yetu tunasema bidii ya kijana, mafanikio ya kanisa. Mungu akubariki sana. Ni kijana yupi aliyemtumikia Mungu kwa bidii katika hekalu lake tangu utotoni?
Ni kijana yupi aliyemtumikia Mungu katika hekalu la Bwana tangu akiwa
Katika hekalu tangu utotoni.
Takujibu baadaye.
Sijalielewa swali.
Ni kijana yupi aliyemtumikia Mungu kwa bidii katika hekalu tangu utotoni?
Kijana gani ambaye alionyesha bidii katika kuchunga kondoo na baadaye akachaguliwa kuwa mfalme?
Daudi.
Anasema Daudi. Amepatia. Amepatia jamani. Vijana wana majibu mengi na wana maswali mengi. Tumtafute kijana. Amina, karibu. Ni kijana gani ambaye alikuwa na bidii na ujasiri wa kumkabili Goliati?
Ilikuwa ni Daudi.
Amina, amesema ni Daudi. Jamani, kijana mwenzetu amepatia. Moja. Ni kijana gani ambaye alitumwa na baba yake kupeleka chakula kwa ndugu zake wakiwa vitani?
Nimesahau kidogo.
Anasema amesahau kidogo, anatamani kukumbushwa.
Ila hili gitaa linaitwaje?
Inaitwa gitaa solo.
Gitaa la solo. Mungu akutunze. Ukiwaona vijana wanatukimbia, sijui shida ni nini. Vijana wanaogopa sana maswali. Jina langu naitwa Edi Makala, ndo nilikuwa ripota yako kwa siku ya hapa leo nikishirikiana na dada yangu kipenzi.
Kwa majina mimi naitwa Jacqueline Jeffries, nilikuwa ripota wa kipindi cha leo sikukuu ya vijana, na pia siku ya leo tunasema vijana walikuwa ni bam bam. Na hapa tulipo ni usharika wa KKKT Shinyanga Kanisa Kuu Ebeneza, na kijana mwenzetu, mpendwa mwenzetu unayetutazama, endelea kutufuatilia katika chaneli zetu ambazo ni Facebook pamoja na YouTube tukitumia jina la KKKT Ebeneza. Tunakukaribisha sana na Mungu azidi kukubariki daima.
Kauli Mbiu tusije tukasahau.
Hatuwezi kuisahau bwana, inasema hivi: bidii ya kijana ni mafanikio ya kanisa.
Inasemaje? Bidii ya kijana, mafanikio ya kanisa. Cha.